Tarehe 19, siku ambayo wadau mbalimbali wanaopinga vitendo vya udhalilishaji wamekutana katika eneo la Forodhani. Ni katika tamasha ambalo linawajumuisha wadau mbalimbali katika kupinga vitendo vya udhalilishaji. Karibu tuone jinsi wanavyofanya shughuli zao.
Haya nyote karibuni.
Burudani hizi zinaashiria kukutana kwa pamoja wadau mbalimbali na kupinga vitendo vya udhalilishaji, kwani katika jamii yetu bado vitendo hivi vinaikabili sana nchi yetu.
Mimi ndio wenyewe, watoto anakosea toka tendo wenziwe kimya kujinyamazia mpaka ashtukiwe, muda umeshapotea.
Taasisi zilizoshiriki katika tamasha hili ni pamoja na shirika la kulelea watoto SOS, ambapo wameshirikiana na Save the Children pamoja na Sisema. Wote hao wameungana kwa pamoja kupinga vitendo vya udhalilishaji. Asha Salim ni mkurugenzi wa kijiji cha kulelea watoto SOS. Anaonyeshwa wazi kukerwa na baadhi ya taasisi zinazosimamia sheria ambazo zinashindwa kutekeleza wajibu wao.
Kwa kweli hatukuridhika na hukumu iliyotolewa huko Pemba ya mtoto aliozalilishwa na baba yake kwa kisa tu hakimu anasema mtoto huyo amezoea. Hivi si tunajiuliza amezoea kutokea wapi? Nani alimzoesha? Hivi mtu anapozoea kuiba hafungwi kwa sababu amezoea? Kwa hiyo si tunaona hukumu hii kwetu sisi kwa kweli inatutia kizunguzungu na inavunja nguvu za wanaharakati katika kutetea haki za watoto. Tulitegemea vyombo vya mahakama na sheria viwe ni wasimamizi wakubwa wa haki za watoto, lakini tunapoviona vyombo hivi ndivyo vinaviza hatua za mwisho za upatikanaji wa haki. Kwa kweli ni masikitiko makubwa. Mtoto ni mdogo, ana umri wa miaka 12, unasema ni mzoefu. Uzoefu huo umetokea wapi? Ameolewa? Ana miaka mingapi? Na hata walioolewa wanapofanyiwa vitendo hivyo hukumu zinafuata mkondo wake.
Maneno haya kutoka kwa mkurugenzi wa kijiji cha kulelea watoto Zanzibar SOS yanaonyeshwa kukerwa na baadhi ya watendaji ambao hawafanyi wajibu wao ipasavyo. Si hayo tu, tumezungumza na baadhi ya watendaji kutoka Save the Children pamoja na Sisema, nao wanazungumziaje kuhusu vitendo hivi vya kikatili ambavyo vinazidi kuendelea katika nchi yetu.
Changamoto za ukatili dhidi ya wanawake na swala zima la kuwaona wanawake wako chini kuliko wanaume ni changamoto ambazo zinahitaji collective effort. Sio changamoto zinaweza kusaidiwa tu na wizara yenyewe ya jinsia, sio changamoto ambayo Save the Children wenyewe wanaweza kuifanya. Hii ni changamoto ambayo lazima mashirika yashirikiane yote pamoja kwa sauti moja. Lakini sio changamoto ambayo akina mama tu wanaweza kuibadilisha. Lazima akina baba na vijana wa kiume washirikiane. Kwa hiyo wito wangu mkubwa ni kwamba usawa utapatikana kwenye jamii kama wadau wote watashirikiana pamoja kuaddress hii changamoto.
Tafiti zinaonyesha hapa Zanzibar tuna utamaduni wa kukaa kimya pindi mambo yanapotokea uzalishaji kwa sababu ya muhali. Kwa hiyo tumeshiriki na wadau wengine ili kuhakikisha tunaihamasisha jamii kila mmoja kuchukua hatua na kuzungumzia masuala ya udhalilishaji na kuhakikisha tunatokomeza katika jamii yetu.
Hata wasanii nao hawakuwa nyuma katika dhana nzima ya kupinga vitendo hivi vya udhalilishaji.
Hivi vita vya kudhalilishwa vitokomezwe kwa kweli, vitokomezwe. Wa kwanza kutokomeza ni sisi wenyewe wanawake. Sisi wanawake tusivikubali hivi vitu vya kudhalilishwa hata siku moja. Ule wimbo nimeutumia njia moja hapo kwa kuhamasisha. Kwanza mwanamke, niseme mwanamke ni shujaa, anaweza kusimama mahali popote pale na anaweza kufanya kitu chochote.
Maneno haya yote, mtazamaji wa Zinjibar TV, yanahamasisha kupinga vitendo vya udhalilishaji. Kutoka hapa eneo la Forodhani mjini Zanzibar, ni mimi Safia Hussein, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.